Kuokoka ni nini? Nimeona watu wengi katika dunia wakidhania kwamba kuokoka ni kuenda kanisani. Kuokoka ni kuwa na cheo kanisani, kwamba anatambulika na kiongozi wa dini fulani, kiongozi wa kanisa fulani. Wengine nimeona wakidhania kwamba wokovu unahusu dini. Wokovu unahusu dini fulani ya fulani, ndiposa useme kwamba umeokoka. Wokovu ni kujulikana na fulani, kuwa na positions in the church. Wokovu ni kutoa fungu la kumi zaidi, kuonekana katika madhehebu zaidi. Mtu wa Mungu, nikufahamishe kitu kwamba siku hii ya leo kwamba wokovu ni moyo wako, huanza na moyo wako. Wokovu sio kujipendekeza kwa watu, yale unayofanya mbele ya watu, jinsi watu wanavyokujua kwamba huyu anaenda kanisani kila siku, huyu anatoa fungu la kumi, huyu anasaidia maskini, huyu ni wa dini fulani, huyu ni wa dhehebu fulani. Nikushangaze leo mtu wa Mungu kwamba je, unafahamu hivi vita kati ya Waislamu na Wakristo? Waislamu ni watoto wa Ishmaeli na Wakristo ni watoto wa Isaka. Hao watoto wote ni watoto wa Abrahamu. Dini, mtu wa Mungu, haitapeleka yote mbinguni. Mbinguni hakutakuwa na Mkristo, mbinguni hakutakuwa na Muislamu. Mbinguni kutakuwa na yule mtu aliye na moyo uliye tamani na moyo uliyetenda yale ambayo Baba Mungu alitamani sisi kama wanadamu tuyatende. Ile sababu ambayo Mwenyezi Mungu alituumba kwamba tuje tumwabudu, tuishi kama watu wanayomjua. Therefore, yale yote unayofanya ukidhania kwamba wewe ni Mkristo zaidi kuliko yule mwingine, ni kujidanganya, unajidanganya tu, kwa maana umeshalipwa katika uso wa dunia, kwamba watu wametambua wewe unatoa fungu la kumi, wewe umepewa cheo kanisani, wewe unatambulika na viongozi wa kanisa wa dini, wewe ni mtu wa dini fulani, hilo umeshalipata, umeshalipwa. Lakini mtu yule, uwe Muislamu uwe Mkristo, kwamba unajaribu kuweka mafunzo yale ambayo unajifunza katika vitabu vya imani, kwamba unaiweka katika matendo, moyo wako hauna nyongo na yote yule, unatamani kujifunza, unajaribu kuyaweka yale ambayo umejifunza katika matendo. Huyo ndio mtu Mwenyezi Mungu anatafuta. Mungu hana haja na dini. Mungu hana haja na kanisa fulani. Mungu hana haja na dhehebu fulani. Mungu hana haja na cheo fulani. Wengi wamejilimbikizia vyeo katika kanisa. Wengi wametaka watu watambue kuwa watu fulani wenye ushawishi fulani, wenye nguvu fulani. Mwenyezi Mungu aweza kumtumia mtu yoyote, aweza kumtumia chombo chochote na kumfanya kuwa chombo fulani kwa ajili ya kazi yake. Therefore, usijisifu kwamba wewe ni nabii, usijisifu kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu fulani, usijisifu kwamba wewe ndio unafahamu. Ulifahamu siku gani? Ufahamu kutoka kwa Baba Mungu. Mwenyezi Mungu aweza kumtumia yoyote yule atakaye, kwa maana walimwengu wote, wanadamu wote waliumbwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aweza kumbadilisha mtu yoyote na kumfanya kitu chochote mtu yoyote kwa wakati fulani. Therefore usijisifu. Therefore watu wengi nimeona wakifikiria kwamba imani ama kuwa Mkristo ni kujulikana na watumishi wa Mungu fulani, kuwa katika vitabu vizuri na watumishi wa Mungu fulani, ama madhehebu fulani, ama kanisa fulani, ama uongozi fulani. Hilo mtu wa Mungu halitakusaidia, halitakusaidia. Mtafute Mungu katika matendo na moyo. Mwabudu Mungu kwa kweli na roho. Mtafute Mungu kutoka moyoni mwako, ndanini mwako, naye atadhihirika ndani ya maisha yako. Haya mambo ya kujiwazia kwamba unamshinda fulani, wewe ni zaidi ya fulani, kujilinganisha na fulani, wewe ni zaidi ya fulani, wewe unaheshimika na fulani na fulani, haitakusaidia chochote.
Siku ya Kiyama utakuwa peke yako, wala Mwenyezi Mungu atasema sikutambui, dini fulani siitambui. Mimi natambua mtu na moyo wake na matendo yake. Amini.